Kumekuwa na ongezeko la mauaji ya kiholelaholela ya waendesha bodaboda katika maeneo ya Joska na Kamulu katika barabara ya Kangundo. Na katika muda wa miezi miwili watu watano wamefariki katika hali tatanishi, huku bodaboda zao zikipotea zisijulikane zilipo. Ongezeko hilo sasa likiwaingiza kijibaridi wa wafanyabiashara hao.
Wameua mwingine, hatujui ako wapi. So ndiposa tumesema wote tufunge barabara, watusaidie, watuambie hao watu wako wapi. Ni kama wako na religion na wao juu wanatuumiza. Kila siku watu wa pikipiki wanauliwa. Kila siku tu wanauliwa. Tukiripoti Kamulu hakuna mwenye atusaidia. Sasa ndio leo tunataka watuambie wanataka aje.
Watu wa pikipiki wanakufa. Mtu wa pikipiki anagongwa nyundo kichwa, anakufa. Na serikali wakishika watu wanaenda wanaachilia. Tukienda kuwauliza, OCS pale anatuambia yeye ni OCS. Na tunaumia watu wa pikipiki tunaumia. Tunataka haki yetu itendeke.
Wakiandamana baada ya mwili wa mwendesha bodaboda kupatikana umetupwa katika kichaka, waendesha bodaboda hao wamedai kuwa wamekuwa walengwa na wahuni wanaotekeleza mauaji hayo.
Mimi nawaambia hii ni maisha ya kijana mdogo sana ako hapa, na ni uchungu tunasikia na ambaye mimi naumwa. Hii si mara ya kwanza na si ya pili na si ya tatu. Mauti imekuja ikizidikana huku huku. The same same hii place ni watu wanakuja kuuliwa. Suluhisho ambayo inakuja, hii polisi serikali ambayo tuko nayo huku watoke waende, tuletewe mtu ambaye anakuja kujali maisha yetu.
Wezi ambao walikuwa wameshikwa Githurai, tukaenda kule Githurai ku demand tuwaone juu tulisikia kuna mmoja ametambulika ambaye ni wa huku, of which bado tulikatazwa kumuona na OCS wa kule, akatuambia atatuletea OCS wa Kamulu, akiwaleta huku tutawaona. Walikuja wakaletwa na wakafungiwa hapo. Tukienda kudemand kuwaona ili tuwajue, tuwafahamu, hatukukubalishwa na hatujui sasa fate yao ilienda namna gani.
Cha kusikitisha zaidi, wanadai kuwa idara ya polisi eneo hilo mara kwa mara imefeli kudhibiti ongezeko la visa hivi.
Na hii serikali ambayo tunataka tujue, kwani hii Kamulu, wakati polisi wakuwa Kamulu tulikuwa tunaishi maisha mzuri sana. Asu hii kazi ya kuuana, unakuta mtu amechukuliwa ameletwa mahali kama hapa. Sasa huyu ni mjamaa kwa hapa chini amelala. Kuna mwingine juzi the same same, hata wiki mbili haijaisha imefanyika hii kisanga ambayo imefanyika. Sisi tunauliza aje, kama serikali yetu ambayo mko kwa kiti saa hii, na kama viongozi ambao nyinyi tunawaheshimu sana na tunaheshimu Kirauni sana, lakini Kirauni ambayo tunaheshimu nyinyi, mbona mtuheshimu kama sisi tunajitafutia? Tumeenda polisi maandamano, huyo inspector ambaye ako hapo anaitwa Maluki, huyo askari ambaye amekuwa pale ametuelezea hii si area yao, na sio si area yao kumaanisha kwani yeye ameandikwa na serikali gani? Na sisi na hii ni serikali gani iko hapa?
Ikifika ni pesa lazima wakuje huku.
Ikifika ni pesa lazima wakuje washike mtu huku juu ni pesa, wanakuja wanamchukua. Hiyo ndio pesa wanaangalia. Lakini kama ni mauaji imekuja, hiyo wayuko. Wanatuambia hawa si polisi wa huku. Kwa hivyo polisi wa huku ni wanafaa kufika. Tuwangoje watoke ng'ambo wakuje watushikie wewe wahalifu huku.
Kufikia sasa wameirai serikali kuwajibikia usalama wao, kwani biashara zao zitazoroteka.